Hapa red carpet by the way, tunakutana na Caren Simba akiwa sasa hivi ndo ametoka zake. Kitenge fulani hivi kimependeza, hongera Caren Simba.
Asante.
Kwanza heri ya mwaka mpya pia.
Nashukuru na kwako pia.
Mambo yanaenda.
Yeah, yako poa.
Umeenjoy ndani huko?
Yeah, nimeenjoy sana.
Kitu gani ambacho tupe siri wa nje ambacho sisi hatujakiona lakini tungekiona ilikuwa ni bora zaidi kwa Manara na Zailisa?
Ah, kikubwa nimeona ni upendo. Nimeona wanapendana sana. Yeah, Mwenyezi Mungu awajalie heri.
Sasa nakumbuka kwenye ile siku wa Divoice hapa na wewe ulikuwepo kabisa na Zailisa pamoja pale na Haji Manara nini.
Yes.
Kumbe ulikuwa tayari ushajua Caren Simba ameyaficha.
No, mimi mwenyewe ilikuwa surprise. Nilikuwa sijui chochote.
Sasa hivi utakuwa ushiki tena simu ya Harmonize
Kwa yani kushika vipi?
kama vile ambavyo ulifanya kwenye ile swala la kupost ya shingo fulani.
Mtuachane na maswali. He, okay, tuendelee.
Ila Posh Queen ni rafiki yako sana.
Yeah, kushukuru mshikaji wangu kama mshikaji wangu. Yeah.
Na urafiki bado unaendelea.
Yes, ni washikaji wangu. Kwa nini urafiki usiendelee?
Ha?
Kwa nini urafiki usiendelee?
Si kwa sababu tumeona ni ana mahusiano na Harmonize.
Yes, si mpenzi wake, ni wapenzi. Kuna nini kwani?
Na kuhusu wewe ilikuwaje?
No, mimi ni mshikaji wake. Hatujawahi kuwa na mahusiano ya.
Wewe na Harmonize. Caren Simba.
Yes.
Na kuposti zile zote na uhuru wa kushika simu nini, password unazijua za Harmonize.
No, no, no. Ah, no. Simu yangu.
Sawa sawa. Ila uhusiano wao ulikuwa unalijua muda mrefu Harmonize na Posh Queen.
Sijui chochote kiukweli. Nafu sina ruksa au ya kuongelea mahusiano yao kwa sababu mimi so yeah.
Tunakuuliza haya kwa sababu yaliyotokea Caren Simba, tulikuwa tunakuona pia kwa karibu na Harmonize, zile stories za kuwa umeshika simu, umejiposti, ndio maana zinafanya tunakuuliza ili tuwe na uhakika.
No, ile alishaiongelea na ilishapita, so siwezi kuiongelea tena mimi.
Ila alichokizungumza ilikuwa sahihi kabisa.
Ah, sitaki kuongelea. Si ameshamaliza kila kitu.
Sasa 2024 kitu gani tusikitarajie na Caren Simba na Konde Gang?
Yes. Hamna chochote. Yaani hamna chochote cha kutarajia wala kutokutarajia. Ni maisha ya kawaida kama yaliokuwepo yanaendelea.
Sasa basi waambie mashabiki zako kwamba bwana Caren Simba na Harmonize ilikuwa ni swala tu la kifamilia,
No, siwezi kuambia kwani si wanaona.
kwa hiyo wachukuliwa wanavyoona.
Ah, yes.
Sawa sawa.
Oh.
Inawezekana umejifunza kutokana na hichi ambacho kimeendelea leo, swala la Zailisa na Haji Manara. Kwa upande wako tutegemee lini swala kama hili kwa Caren Simba?
Muda wowote kiukweli.
Kuanzia sasa.
Oh, okay. Tumeona ukaribu wako na Harmonize na pia umesema ulikuwa na ukaribu na Posh. Kwa kweli nani Harmonize unamwangalia vipi? Ni mwanaume wa aina gani? Iwe tahadhari kwa rafiki yako ambaye ni Posh.
Siwezi, no, siwezi kumuongelea kwa sababu sio mwanaume wangu. Kwa hiyo sijui upande wake wa pili. Yeah.
Kwenye movie 2024 Caren Simba tusubirie nini mabalaa yako pia?
Kiukweli kuna mambo makubwa mazuri sana. Kwa hiyo mashabiki zangu na watu wanaonipenda, get ready.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mwendelezo wa zile tamthilia au tutegemee Caren Simba one day ana project yake naye?
Ah, kwa project yangu sasa hivi no. Ila kuna project mpya inakuja nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Ambayo ni maandalizi chini yako pia.
Ah, sio chini yangu, ya watu wengine, madirector wetu wakubwa.
Sawa sawa. Kipi sio sahihi kwa Caren Simba kwa anayoendelea mitandaoni, labda akiwa anaambiwa Caren Simba labda afanye kitu fulani, labda kitu gani ambacho mashabiki hawakujui kuhusu wewe na sio sahihi kabisa?
Kupretend. Mimi sijai kupretend. Kwa hiyo
Nani rafiki yako sana kwenye industry ya music?
wa kike wa kiume?
Wa kike kwanza.
Wa kike, najuana nao, lakini ile urafiki tunajuana tu.
Sasa.
Yes.
Wa kiume?
Tunajuana nao yani.
Sawa sawa.
Yes.
Na baada ya kufanya vizuri kwenye ngoma ya Single Again ya Harmonize, ni msanii gani ambaye akisha ku approach msanii mwingine kufanya naye ngoma kama video queen?
Okay. Wamenye approach wengi, sema tu ni mimi nakuwa ninapishana. Yani si kwamba wanatamani mimi nifanye nao kazi, mimi sipo. Yes.
Ni msanii gani ambaye unatamani baada ya Harmonize mwingine?
Yoyote, yoyote. Lakini
Diamond Platnumz kisha ku approach kufanya naye?
yes, lakini sikuwa nisikuwepo yani nilisafiri.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi bwana Caren Simba, oh,
Kuna muda uliniambia Caren Simba sasa hivi anaimba. Tuambie kuhusiana na hilo.
Yes. Naimba lakini Sio ile official. Yeah.
Unafanya kwa fun.
Yeah, nilifanya tu Madi alinishawishi, kwa hiyo nikafanya naye, then ikawa kitu kizuri. Kwa hiyo nitajaribu kuendelea kukifanya ikiwa poa. Sawa.
Kuna msanii wa kike ambaye anakuinspire labda Bongo Bongo?
Wa kwenye Bongo Movie?
Bongo Bongo, msanii wa kike.
Yes, kina Nandy, kina Zuchu, wapo wengi.
Ilishawahi kutokea ka date na wanaume wawili bila yeye mwenyewe kujua au kujua kwa kujua pia?
Yaani nikadate na wanaume wawili mimi alafu nikawa najua mwenyewe.
Ukawa unajua.
Nikawa najua vipi?
Yaani unajua kwa na date na lakini una spare time na kila kitu.
Sijawahi.
Hawajuani wao.
Sijawahi. Yeah.
Mfano labda kama ikitokea hivyo kwa wewe labda
Nikikupenda nimekupenda. Siwezi, nikikupenda wewe imetosha basi.
hebu mwambie maneno matamu mtu nani, mtu ambaye unampenda.
Nampenda sana na imani.
Karen Simba.
God and protect.
Anaitwa nani?
Ah, no.
Rolls Royce imesha ingia hapa the Superdome Masaki. Kuonekana mle ndani yupo Diamond Platnumz, Simba, Simba Rama, Simba Dangote. Ya. Lakini pia onekana pia Chibu yupo ndani. Simba Rama, Simba Dangote. Simba yupo kwa ndani kabisa, ndani ya gari inaonekana kwa mbali.